Kenya saa hii mahali tumefika, William Ruto hajafanya makosa kuliko wale wengine. No, nothing. You know the president is just doing the normal things.
Hata abduction hajafanya makosa.
Which, wacha nikwambie, William Ruto is doing the same things the other these governments have been doing. It's only that when they were campaigning, they give people hopes which they are not able to fulfill.
Fulfill.
Period. Hakuna kitu William amefanya. Amefanya nini?
Abductions.
Abductions ni wakati gani abductions zitachukua?
Alisema wale ambao walikuwa wamekamatwa wameachiliwa.
Wewe nani, wacha nikuambie, hakuna serikali dunia mzima unaweza bila kuabduct watu pengine kama wanafanya makosa. Hiyo is normal.
Iya, kuna tofauti ya abduction na arrest.
What's happening in Uganda? What's happening in Uganda? What's happening in Tanzania?
Abduction. Deportation.
Why are we, no deportation? People are complaining that you can't. Unajua, wacha nikuambie, ni vile hata sisi saa zingine
Mheshimiwa, nataka utueleze vizuri. Hakuna serikali itasurvive bila abduction.
wewe nani, wacha nikuambie, let me tell you, these abductions, people are misusing that word. Even criminals now who are being arrested by police, they are saying that they are being abducted.
They have been
And is that the way you want us to go? Wewe mtu amekukosea, ameenda, askari wakienda kumshika wanasema police have come to abduct us here. Abduction ni ile unaweza kuwa pengine hakuna makosa umefanya, when you are walking in the streets unakuwa abducted.
Na ujulikane mahali.
Is that the case? Wakati unaona watu wanaenda wanachukua mtu wanamweka coffin. When people put, let me tell you, Manoti, as much as we don't like maybe the president, as and much we didn't campaign for him, we cannot allow a situation where people don't have respect for the president. Yani atu watu saa hii mtu mnasimama, I was even watching some clips. Do you think this freedom of TikTok and such nonsense is good for our country? Watu wanapeleka president wanamweka kwa coffin. Watu wanaenda president wanaweka Saida anaongea na watu anakuwa paka. Eh? Saida anaendelea kuongea anakuwa sijui kitu gani, anaruka anaenda.
Mheshimiwa, ni creativity.
Those are criminal activities. We cannot allow hiyo vitu hii, hapana.
Ni technology, mheshimiwa.
In fact, we are thinking of maybe making some law. And by the way, that law is there. It's an offense. If you write something about me which is not true, na uweke kwa social media, it's an offense. But now, ni vile watu zingine saa zingine tunawacha. Like somebody who wrote some time back that hii office tumejenga hapa, hii pesa ati hii plot ilikuwa inauzwa 3 million, nikaweka sijui milioni 6, nikakula ingine, ati sijui unaenda vitu za ujinga tu. This house plus everything, this house costed around 40 million. That's value for money.
Lakini mheshimiwa, hizo ni propaganda tu za kawaida.
So those propagandas, they must be tamed. Let's not have a situation where people don't have, what was I telling people even the other day? I nilienda kuona hiyo billboard, hiyo billboard ilikuwa imetolewa, but I told the people that watu lazima waheshimu presidents. Unajua State House is not William Ruto's house.
Ukweli.
That is the office of Kenya. Eh? Where the president sits. So we must, if you don't respect, kama wewe una heshima na yule amechukua hiyo kiti anaitwa William Ruto, kuwa na heshima na hiyo kiti anakalia.
Mheshimiwa, nani amekosa kuheshimu rais?
But you could see when he Riggy G, a good friend of mine, when he stands up and there is people mwizi, muuaji. Eh? What does that mean?
Mbona hajakamatwa mpaka sasa hivi?
Si alikuwa anataka kukamatwa, Wakikuyu wakakataa. Hukuona?
Wakikuyu wakakataa. Serikali, kwa sababu akiita mtu muuaji anafaa kuwa akamatwe ama aitwe mahali aende aseme ameua nani.
Sasa alienda kukamatwa. Alienda kukamatwa, watu wa Kikuyu wanaleta shida kwa streets.
Sio Wakenya, ni Wakikuyu.
Iko Wakenya wanakuwa Karatina. Sijui, I don't know. Me I thought Karatina ni ya Wakikuyu.
Hapana.
Ni Wakisii, ni Wakisii.
Kabila yote iko hapo.
Me, I think, I don't know, maybe mimi ndio sijui. Lakini najua Kirinyaga ni ya Wakikuyu. So
Kwa hivyo Rigathi ni amemkosea heshima rais.
Amemkosea heshima kabisa. And you know,
Lakini anatembea. Mbona wanakamatwa wanasema yes, sisi sijui alivuja pesa?
Kukamatwa kwa Natembeya, that is nonsense. Hiyo ni ujinga. You can't arrest a governor to charge him with 3 million. Wangemwambia arudishe hiyo 3 million. There is si kwa sheria iko ile inaitwa Kukubaliana na anti-corruption kurudisha pesa. Why could you go and arrest, unatuma magari 10
Zinaharibiwa.
And already mmekamata na Natembeya yako Nairobi, then you send 10 vehicles, zote zinaenda zinakuwa fundraised, and each vehicle is 3 million.
Nairobi.
3 million times 10 is 30 million. When you are taking Natembeya that lipa si milioni 3. That is pure nonsense.
Salasya hate speech. Salasya.
And you know, eh?
Salasya alikamatwa hate.
Salasya ni mtoto, hata hiyo hakuna haja ya kuongea. Salasya atakuwa president ya nchi gani?
Mbona sasa serikali imtese?
That's why nasema Ndio nasema, well, you can even build someone if you don't know.
Ati hate speech.
If kukamata kamata, you can build someone. Unajua, for the time I've been a member of parliament, initially when I took over my first term, I used to be very cautious. Mtu ukiongea vibaya, hata I remember niliendea mtu mwingine nataka kumtandika.
Ulikuwa unapiga watu?
Nilikuwa napiga. Lakini nikakuja kugundua hii watu they are non wachana nao. Unajua nilienda, mtu mmoja aliandika kwa Facebook siku hiyo ni yeye kuwa imekuja WhatsApp. Akaandika story mrefu sana kwa sababu nilikuwa natoka ODM warming up to Uhuru Kenyatta. Mjaluo mmoja akaandika, kwa sababu unajua Wajaluo vile wanakuwa ni watu ya baba. It's not my fault. So he was impersonating, He was impersonating that he comes from Nakuru Town West.
Sio wote ni watu wa baba.
Akanitusi sana and that thing ikanikasirisha sana. So nikaenda nikaripoti CID headquarters. Hiyo mtu akatafutwa, and you know vile we ni mgeni sasa, unaona umekuwa mheshimiwa, we ni mtu mkubwa. Eh? Unajua ukianza kukalia kiti mara ya kwanza sasa unaona we ni mtu mkubwa sana. Eh, ile nasema ile ujinga tu ya kuwa for elected first time. You don't even know you are supposed to behave when you are newly elected. So unaona wewe ni mtu mkubwa ukienda nini. Unajua hata saa zingine ulikuwa unaenda bwana unaenda mahali uonekane wewe umefika. Si kama siku hizi tunaenda pole pole. Sasa nikaambia askari watafute hiyo mtu. Akatafutwa, akatafutwa, akaenda akapatikana Mombasa. So akashuka kutoka Mombasa akaletwa CID headquarters. So nikaenda CID headquarters. Kwenda kufika pale, yule vile walikuwa wamehoji ile mtu, wakagundua mtu hata hanijui. So I was taken to an office, nikakalia kama hapa, hiyo mtu akaletwa. Akakuja akaulizwa, "Unajua nani hapa?" Ana undress, anafikiri mimi ni polisi. Anasema, "Afande, mimi sijui." So nikamuuliza, "Hii nini ulikuwa unaandika kuhusu hii mheshimiwa ya Nakuru Town West ni nini? Unamjua?" Akasema, "Simjui, tulikasirika kwa sababu ametoka kwa baba ameingia kwa Uhuru Kenyatta." So akasema tu tulikuwa naandika. Nikamwambia, "Unapigia kura yako wapi?" Akasema, "Mimi ni napiga Mombasa." "Constituency gani?" Akasema sijui ni gani. Ai. Sasa nikaangalia nikaona kumbe hii ni mtu mjinga. Nikamwambia, "Pita hivi, kuja hapa." Nikampea slap moja, nikaambia askari wacha aende. And that was it. So I came to realize that hii vitu inaandikwa mingi ya mitandao ni watu wanafanya vitu ya ujinga.
Kwa hivyo Ruto hata achane na watu ya mitandao.
Wacha wachane nao, awachane nao na vitu kama hii ya Natembeya.
Wafanye kazi yao.
Let's not use the criminal system to score goals on opponents. Ile watu wanaongea kama hiyo Natembeya, to be very sincere. You know, mimi sasa walisema ati Natembeya maybe 1.4 billion. I was like, hii mtu lazima akamatwe. Why, how can you take 1.4 billion? Eh? That is what the, you know, I was trying to think about what the 1.4 billion can do. So I was waiting nione. So Saida ameenda hapo, very stupid charges. Ati iko mama moja anaitwa Jemutai, sijui alimpea pesa gani, sijui alienda nini. And the total amount is amounting to 3 million. Aka, the whole governor you take, hata ile mafuta ilitumika na hiyo watu walienda kukaa pale is pure nonsense. That was hii hatuwezi kukubali. And I even told the people, as much as we want to support this government, let it do the right things, not kwenda kukamata watu on premise. Wangeambia Natembeya, imagine summons. If Natembeya was summoned to bila hata alikuwa Nairobi, they could have summoned, wamweleza, wamwambie kuja
EACC.
EACC headquarters ya kuja hapo, mwambie this is what we think, iko pesa ulichukua, na kueleza, ambia hapana nini, wamweleza what investigation hii wanataka a step out of the office.
60 days.
Oh, sorry, and you know sometimes hii vitu ya kotini, wacha tuongee kwa sababu itakikani tuongee kwa sababu iko koti.
Ah, tutazungumza tu.
But you know, I think to me when I see those things, mtu kama Rigathi aliongea sana juzi, na mimi nikaambia watu Rigathi hajaongea poa. I will still tell him he is my friend, and if I call him today, I will tell him no, that is wrong. Remember wakati tulifanya kampeni ya 2022, Rigathi had the same language kusema Uhuru ni unataka kutuua, Uhuru unataka kufanya nini? Sasa kama wewe utakuwa unajua iko ile kwa Biblia.
The same ambaye sasa hivi ni president pia alisema.
Huh?
Alisema usiniue na usiue watoto wako.
Yeye alisema hivyo, alisema usiniue, usiniue.
Alisema.
Lakini kwenda kusema ati umeua. Unajua mimi naweza simama sasa niambie William Ruto usiniue mimi. Lakini simama nimwambie wewe umeua watu. What is it? Kuanza kumwambia watu wewe ni muuaji. Wewe one term, wewe unaenda wapi? One term nani aliweka William Ruto? Alijiweka hapo?
Kini one term.
Who put it, na who campaigned for William Ruto to be in that seat?
Hii one term ina trend sana.
Na trend hiyo ni vitu ya kuongea, sitaki kusikia. One sample you have been elected in five, who doesn't know that you go for an election after 5 years? The president is there for 5 years.
Mheshimiwa, Agenda ya kwanza, Kasongo must go.
No, when?
Ndio
Whether you say must go or every elections comes every after 5 years.
wanasema ndo tutatue shida yote ya Kenya. Ndio tutatue shida yote ya Kenya. Kwanza aondoke kwanza.
Will he go this week? Akose kuwa president ya Kenya? William is there until 2027.
Anasema hivyo.
No, to see, let's not be petty. I think I find that talk very petty.
Lakini mheshimiwa, si ni siasa.
No, wacha tufanye siasa ya heshima na siasa ya amani. What do you think when somebody stands up and says that wewe uliua watoto? When did Riggy G ametoka kuwa serikali lini, bwana Manoti?
Mulimtoa.
Eh? When?
Mulimtoa.
Tulimtoa lini?
Last December, last year.
How many months from the time alitoka?
Miezi 5 hivi.
Ni wakati gani alianza kusema makosa ya William Ruto? Wakati gani?
Wakati ametolewa.
Wakati ametolewa. Akikuwa ndani hakuwa amejua. So William worked.
Alizungumza paka akiwa ndani.
Tuseme William alifanya kazi mzuri sana mpaka last year December wakati nani alitolewa ndiye alianza kufanya.
Anasema mheshimiwa anasema alizungumza.
So tuseme William amefanya kazi mbaya kuanzia January mpaka saa hii. Is that what you are saying? Or is that what Rigathi is trying to tell us? You can't. Me, I respect the people who say things when they are there. Angesimama aseme, ai William, hii maneno tulikuwa tunasema serikali hii sasa imekuwa too much, mimi nimetoka, atoka. Lakini huwezi kutoka uanze kutuambia makosa ya yule mtu ametoka hapo. And this business of people talking about past, vitu ya zamani, eh? Tuende tuwache kabisa. I could even see some people talking about Uhuru Kenyatta. That's pure nonsense. You can't talk about Uhuru Kenyatta, how he branded with the economy.
Mheshimiwa, na wengine wakisema kura zisipotosha watajaza.
Nini hiyo?
Wengine wakisema hivyo.
Pure nonsense.
Oscar Sudi.
Those are some of the nonsense we don't want to hear from Kenyans. And that's why I'm supporting.
Mbona yeye hajachukuliwa hatua?
I'm supporting. That's what we are asking. Hiyo ndio tunauliza. Unajua swali unauliza, hata mimi nauliza. When an elected leader stands and says that even if kura itatosha, lazima tujaze na lazima tuongoze 10 years, that is pure nonsense.
Tujaze.
Hiyo ni ujinga na hiyo vitu imepitwa na wakati Kenya. We should stop that stupid talk.
Oscar Sudi amesikia wakiwa na Cherargei.
No, anybody who talked about it, I don't want to say names. Anybody who talked about it, sijui ni nani, but if that talk is anywhere in the town or in Kenya,
Na mheshimiwa, wakisema 10 bila break.
ni ujinga. We go five bila break. Ni five bila break.
10 bila break. KBB.
Hakuna, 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 hakuna. Wacha tuende five, halafu kutoka hapo vile umefanya kazi yako utarudishwa.
Kwa hivyo hii 10 bila break ni ujinga tu bado.
Ni ujinga hii, hapana. People, you elect people according to what they have done. If you have done what you told the people to do, they will return you. Then ndio sasa ukienda hiyo ingine,
Kasongo asipofanya vizuri na 2027 tunapeleka yeye nyumbani.
Why not? But the president, if he's not just like me, if I'm not working and I told the people, if people of Nakuru Town West who elected for me, who elected me, They think that I've not performed to their expectations. They vote me out in 2027. What is the problem? Hakuna shida. We are ready to be voted out if we have not done what we told the people to do. Unajua ikifika 2027 na I'm campaigning, mimi kazi yangu ni kusimama kumwambia watu ile kazi nimefanya na ile mimi nitaendelea kufanya. Wakiona nimefanya mzuri wanirudisha, wakiona sijafanya mzuri wanitoa. That is the democracy. But I cannot tell people that now I've been elected five times, three times, around niambie watu ati sasa tunataka 20 bila break. We cannot say another five, another five bila break tena. Lakini this one
Wamesema lazima ufike form 4.
Ah, hiyo okay, those are the talks. Wacha nikuambie.
Huwezi achia kazi form 3.
Why?
Shule form 3 mpaka umalize form 4.
Unajua iko vitu zingine hatulinganishi, bwana. Kura hizi, kupata kura ni utajia wanakupea. Hii si kama ile unasoma class hapo unafanya. It's just another language ya kusema.
Mheshimiwa, na wengine pia wanasema.